Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasili huko Afrika Kusini ambapo atahudhuria uapisho wa rais mteule wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa ambao unafanyika Jumatano hii ya tarehe 19 nchini humo. Na amewasili na ndege ya Air Tanzania na kupokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Dr. Grace Naledi Pandor pamoja na Thembi Nkadimeng ambaye ni waziri wa utawala na ushirika na masuala ya jadi. Hawa ni mawaziri ambao wamempokea kwa pamoja Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuwasili vile vile alipokelewa na Watanzania ambao wanaishi nchini humo wakiwa pamoja na familia zao na kumpokea mama kwa ziara hiyo ambayo ndio hivyo wanaungana na viongozi wengine wa mataifa tofauti tofauti kwa ajili ya kuhudhuria uapisho wa Cyril Ramaphosa ambaye ameingia tena kama rais wa nchi hiyo kwa awamu ya pili. Na ndio hivyo uchaguzi ambao chama chake cha ANC kimepata pigo kubwa kutokana na kupata upinzani mkali kutoka kwa vyama kama MK cha Zuma, lakini pia EFF, bila kusahau DA ambacho ni chama walichoingia nacho ushirikiano sasa kama kuunda serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na vyama vingine vidogo vidogo, kwa sababu yeye mwenyewe ANC hakuwa na uwezo huo wa kuunda serikali peke yake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.